Kuna wizi katika ujenzi, kuna wizi katika shughuli mbalimbali za serikali. Nini kulikoni? Ndio maana rais akasikiliza vizuri sauti hiyo ya mbunge wenu, akaamua kuunda tume ya maboresho ya kodi. Na mimi nikavunja rekodi nyingine kwa kuandika mchango wa kurasa 285, 235 kumshauri rais, nikimuonyesha kila sehemu ya wizi na mpaka fedha zinazoibiwa kwa mwaka, jumla ni trilioni 42 kwa mwaka mmoja. Na nimeonyesha mahala fulani kuna wizi huu, mahala fulani kuna wizi huu. Wale waliokuwa nadhani Mpina anazungumza tu, rais akatoa akafungua kwa Watanzania wote. Katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sijasikia mbunge akisema ameandika hata kurasa mbili. Mimi nimeandika kurasa ya kwanza, ya pili, nikashika kalamu na karatasi nikaandika ukurasa wa kwanza ukajaa, wa pili ukajaa, wa 10 ukajaa, wa 100 ukajaa, wa 300 ukajaa, mpaka 300, mpaka 200, 235. Ukipata kile kitabu changu nilivyoandika, utaona nilivyowatetea wakulima. Utaona nimeonyesha dhuluma zote zinazofanywa kwa wakulima. Utaonyesha dhuluma zote, nimeonyesha dhuluma zote zinazofanywa kwa wafugaji. Nimeonyesha kila mahala, nimeonyesha hata vijana wetu ili waajiriwe tunatakiwa tufanye nini. Sasa Mwabusalu oye! Mwabusalu oye! Sasa nyinyi mnataka mbunge wa kupeleka bungeni huko, akisikia wizi na ufisadi anaenda kuungana na wale wizi. Akisikia fedha zimeibiwa, akisikia fedha zimeibiwa na yeye anaenda kuungana na hao. Nimewaambia leo hii magonjwa yasiyoambukiza yameongezeka. Shinikizo la damu, kisukari, ugonjwa wa figo, tezi dume, saratani. Magonjwa haya hayakuwepo kwa kasi namna hiyo, yameongezeka leo. Ugonjwa wa figo kwa mwaka kusafisha damu ni kati ya milioni 25 mpaka milioni 40. Utazitoa wapi? Utauza ng'ombe wa kwanza, wa pili, utauza eneo, utauza nyumba. Tunataka fedha zinazopatikana za serikali ziwasaidie wananchi na sio kuliwa na mtu mmoja. Tukiwadhibiti wale wezi, unajua watu tukizungumza wizi hawajui maana yake. Tukiwadhibiti wale wezi, leo wewe ukienda hospitali hautadaiwa pesa. Utapewa rufaa mpaka Muhimbili kule, utaenda kutibiwa bure. Kama tutadhibiti hizi fedha zinazoibiwa, nimetaja karibia ya trilioni 42 zinaibiwa kwa kila mwaka. Ukidhibiti hizi fedha, maana yake Watanzania watasoma bure, wataenda hospitali watatibiwa bure, mazao yao yatapanda bei, watoto wanaosoma shule wote watasoma na kuajiriwa. Walimu wetu na madaktari wetu tutawakuta wana furaha kwa sababu watalipwa mishahara mizuri. Sasa lwai mle haya tojo mwibunga tojo kujoseka na banu. Yani tukacheke na wazembe. Mwabusalu oye. Tukacheke na wazembe. Yani watu wakiamua leo mafuta ya kula bei wanayotaka wao tuwaache tu. Wakisema leo bei ya sukari 10,000 tuwaache. Na haikuwa mchezo. Bahaga nalegerera goyomba do. Bahaga gege kugerera goyomba. Alafu bahagega ho na peji wo mwibunge gego shirera hene. Onene nazuni jabonchera getolo ya lebera katoma lo matoma le to hege hange no logine. Ete lazima shira chiza bolelo shigo. Neyo ahene. Neyo ahene. Ogo mwawe answele. Ogo mwawe answele.
Hogo mwawe ipala tojimoga kijozwa olo nalasabaga chilale jabademi. Hogo mwawe yanzwele hogo mwawe ipala tojimoga kijozwa olo nalasabaga kajilale jabademi.
Ushindi tunauchukua, ushindi wa kishindo. Kwa rais tunauchukua, tunaweka. Kwa bunge tunachukua, tunaweka, tunaweka. Kwa madiwani tunachukua, tunaweka. Wapinzani tunawakanyaga leo. CCM tunakanyaga, kanyaga, kanyaga, kanyaga. Wapinzani tuwakanyage, kanyaga, kanyaga, kanyaga. Mheshimiwa Luhaga, agaga, agage baba, agaga. Abapinzani babanage, babanage mpaka bifanike. Ushindi tunauchukua.
Mabusalu oye! Kijana wenu mmeona katika kipindi chote, katika ukataa dhuluma, ilianzishwa operation hapa. Ghafla hapa ikaanza operation ya usafi wa mazingira. Beza boti mwa namba kana bashike ba mama ntilie, mara sijui wamefanya nini, mara wamefanya nini. Wengine wakawa wanasingiziwa hawana vyoo, sijui imekuja mtu anakuta na vyoo anaandikiwa hana choo. Akikutwa anacho anaambiwa hana mlango. Akikutwa ana mlango anaambiwa hana uchanja. Akikutwa na uchanja anaambiwa hana shimo la kuchuruzia nani, hana maji tiririka. Yale yote yalikuwa ni njama za kuibia wananchi. Nikapiga marufuku toka siku hiyo, na nikawaahidi wale wananchi zile fedha lazima zirudishwe, na nitazisimamia zirudishwe fedha zao zilizochukuliwa. Haiwezekani serikali yenye kazi ya kulinda wananchi wake, anatokea mtu mmoja anakuja kuwadhulumu wananchi hawa maskini, hangaika na kausha damu, inatengeneza kausha damu tena ndani ya serikali ya mtu mmoja mzembe. Na huyo mkurugenzi nilishughulika naye, akaenda pale Mwandoya tena akataka kuniibia milioni 100, tukamtangazia kiama. Leo hayupo kwenye wilaya ya Meatu, ameshaondoka. Hatuwezi kuwa na watendaji wa aina hiyo. Operation bado nahangaika na wale wananchi wangu wa Nzanza ambao ng'ombe zao walishinda.